Kama bado hujaweza kumsikia ndugu Branham akiweza kuhubiri, sasa unaweza kusikia mbona huyu anasema Kiingereza na huyu mwingine anasema Kiswahili. Ni ndugu Branham ndiye ambaye alikuwa anahubiri Kiingereza, baadaye kukakuwa mtafsiri ambaye alikuwa anamtafsiria.
Because sometimes if you never heard Brother Branham voices, you may think that how come a Swahili person is speaking and then an English person, but the one in speaking in Swahili is just interpreting Brother Branham.
Hizi kanda kuweza kurekodiwa zilikuwa ni kwa sababu hii wakati tuweze kuzisikiliza.
And so these CDs to be recorded is because at this time we can hear them.
Kanda hazikuweza kurekodiwa ili ziweze kuwekewa kwenye biblioteke, bali ziliweza kurekodiwa kwa sababu bibi harusi katika siku ambazo ndugu Branham hatakuwa hapa, zile kanda bibi harusi waweze kusikia wenyewe.
Amina.
And so the CDs were now recorded so they can be kept in libraries. But it was when the bride of God will be gathering, they can listen to them.
Kwa sababu matafsiri zimekuwa mengi, wachungaji, wahubiri, kumekuwa matafsiri mengi sana. Unakutanisha bibi harusi amechanganyikiwa, ajui nini ambacho ataweza kuamini.
And so because there is now a lot of interpretation, and to the point where the bride of Christ is kind of not getting what to take on.
Wamoja wanasema Yesu tayari ameshakuja,
And some say Jesus is here already.
wengine wanasema ndugu Branham hakuweza kufunua ile mihuri saba ama zile ngurumo saba,
And so others say that the seven seals were not revealed.
na wengine wanasema ya kwamba unaweza kukua polygame, unaweza kukua na wanawake jinsi unavyojisikia, venez tel que vous êtes. Wengine wanasema hivyo,
And so others are saying that you may have a lot of wives and that's okay. And others are saying whatever they can say.
na wengine wanasema unaweza kukuja na vitambaa kanisani, hakuna tatizo.
And
Yani matafsiri zinakuwa mengi mengi tofauti,
so others are saying that you can come with scalps at the head and there is no problem.
lakini unaposikia mjumbe ye mwenyewe akiweza kukufundisha,
But if you can hear the prophet himself teaching you,
njoo wakati ambapo unakuwa na jua kweli ya kile ambacho aliweza kusema.
and that's the time you understand what
Amina.
Utaweza kujua kweli kwa ajili ya polygamy,
is the truth. And you're gonna hear truth according to the polygamy.
utaweza kujua kweli kwa ajili ya TV, utajua kweli kwa ajili ya vitambaa, utajua kweli kama Yesu tayari ameshakuja,
And so you're gonna hear the truth of the TV, truth of the scalp. And so you're gonna know if truly Jesus is here already.
utajua kweli kama ngurumo saba zimeweza kufunuliwa.
And so you're gonna hear, you're gonna understand
Ni kwa sababu unamsikia ye mwenyewe anaongea, ye mwenyewe anazungumuza.
if the seven seals are revealed.
Lakini kwa sisi kama wahubiri, kwa sababu tuko na makote pansha sawasawa na jinsi tumefundishwa na wachungaji wengine ambao wametangulia, unakutanisha huwezi kukuja tofauti na kile ambacho umefundishwa, isipokuwa ni neema ya Mungu.
But as preachers, and because we have feelings, according to how they taught us, to those who came before us, and so you see that you cannot preach contrary to what you read.
Jinsi mhubiri wako ama mchungaji wako alivyofundisha, na njoo jinsi na wewe unakuwa unaufundisha vile vile.
As your pastor preach, and that's how you preach too.
Na njoo maana unakutanisha jinsi mchungaji alifundisha na wale ambao wamezaliwa naye wanafundisha vile vile, kwa sababu wanatembea kwa kila ambacho waliweza kufundishwa zamani.
And so you found that the people are preaching according to how their pastors preach.
Ni wakati wa bibi harusi kuweza kukomaa.
It's a time for the bride to grow.
Ni wakati ambapo bibi harusi kuweza kusikia mjumbe kwa sikio, mdomo kwa sikio.
Amen. It's a time for the bride to listen the prophet.
Amina.
Haiko wakati wa kuweza kukaa masaa na masaa tukiweza kusikiliza mtu, ambapo wakati tunapomsikiliza unakutana mara nyingi anaweza Danganya, baadaye anakuja anasema mtanisamee, kuna jambo fulani ambalo limesema ambalo sio ujumbe. Unaotesha tunakuwa tunajikosoa sisi wenyewe, lakini wakati unaposikia mjumbe hata uweza kusema nimekosea, naomba samahani, hamtasikia vile.
It's not a time to sit a lot of long times listening to someone while we can listen to the prophet and get what he wants to tell us.
Mungu atubariki sana.
And the Lord help us.
Ndio maana tunakuwa tunasikiliza sauti ya Mungu mahali hapa.
And that's why we listen to the CDs at this place.
Itawafanya ninyi kuweza kukomaa.
It's gonna make us to grow.
Ukiweza kuinyore sauti hii, utabakia chini chini.
If you ignore this voice, you will stay really down.
Lakini wakati unaposhika maanani ama unaposhika avec l'attention, hii neno ambalo unalosikia hapa litakusaidia. Maswali ambayo ulikuwa nayo utapata jibu sawa sawa na neno hili.
But if you can be make attention, you're gonna see that you're gonna get answer to the question.
Uangalie muhuri wa tano, kulikuwa mafundisho mengi tofauti ambayo mmeweza kusikia ndani.
Look to the first there was a lot of
Mlisikia habari za Musa na Eliya.
and you had Moses and Elijah.
Mliweza kusikia jinsi ukuu wa Mungu, jinsi alivyo mkuu.
And so you heard that God was great.
Mliweza kusikia wale wapanda farasi wanne.
And so you heard about the four and so you heard about the four creation.
Mliweza kusikia wale wenye uhai wanne. Kila wakati mpanda farasi alikuwa anatokea, kila wakati nguvu fulani ya shetani ilipokuwa inatokea, kisha Mungu anatumana tena nguvu ya simba.
And every time that somebody went to the horse, and God was sending another power of life.
Wakati yule mpanda farasi mweupe alipotokea, ndio wakati ambapo Mungu aliachilia nguvu ya simba kupambana na yule mpanda farasi mweupe.
And when the one who rided the red horse came, is when God sent a one who rided the lion.
Na wakati wa yule mpanda farasi wa nyekundu
And when the fourth came,
alipojitokeza kuweza kuleta kuleta uwaji, ndio wakati ambapo Mungu aliweza kufungua, aliweza kuleta nguvu za ndama.
when he came to bring the lion, and so God brought the strength, the power of ox.
Na wakati mpanda farasi, njoo ndugu Branham anasema wakati huu wa nne
And at this fourth time,
njoo wakati ambapo, samahani, acha turudilie nasi, kuna kitu ambacho kinaenda mrama.
let us read a little bit. Something is going wrong.
Nguvu kama simba,
Power as a lion,
mwenye kukuja alikuwa ni farasi mweupe.
that came was a white horse.
Na hiyo wakati ilikuwa ni wakati wa Efeso,
And that time it was Ephesian time, Sumerian,
Smirna pamoja na Pergamo.
and Perga.
Ilikuwa ni wakati wa Paulo,
It was Paul's time, Irenaeus, and Martha.
Ireneo na Martini. Njo wakati ambapo yule mpanda farasi mweupe aliweza kupanda farasi.
And that's the time the one who riding the white came.
Njo wakati ambapo mpinga Kristo alileta mafundisho.
And that's the time the Antichrist came.
Njo wakati ambapo alikuja na madanganyo.
That's the time he came to lie.
Hii wakati wa Efeso, Smirna na Pergamo.
At the time of Ephesus, Smyrna, and Perga.
Wakati wa Paulo, Ireneo na Martini.
The time of Paul, Irenaeus, and Martha.
Wakati wa ndama ama nguvu ya ndama,
And the time of the Lamb, the power of the Lamb.
njo wakati ambapo yule mpanda farasi mwekundu aliweza kukuja.
And that's the time the one who rode the red horse came.
Njo wakati wa Tiatira,
It was the time of Thyatira.
wakati wa yule mtakatifu Kolumba,
And that's the time of Saint Columba came.
wakati wa ndama, wakati wa upole, wakati wa dhabihu, wakati watu waliuawa wengi sana kwa ajili ya Injili.
And the time of Lamb, the time of kindness. And the time people died because of the gospel.
Hii wakati wa Tiatira ilikuwa ni wakati ambapo watu walikufa sana.
And the time of Thyatira is the time people really died.
Ilikuwa ni wakati wa sacrifice.
It was the time of sacrifice.
Na wakati wa mfano wa mwanadamu, nguvu ama farasi ambaye iliyokuja ilikuwa ni farasi mweusi.
And the time of the example of the creation, the horse that came, it was a black horse.
Wakati wa Sardi na wakati wa Philadelphia.
At the time of Saul, the time of Philadelphia,
Hiyo wakati wa Sardi na wakati wa Philadelphia Njo wakati ambapo mpanda farasi mweusi alipokuja na Mungu akaweza kutumana nguvu zake, ambao ulikuwa ni mfano wa mwanadamu ambaye alikuwa na akili kuweza kujua nguvu za Ibilisi.
the time of Danger, that time of person, the person who and God sent his power. That was the example of a creator. That was smart to know the power of evil.
Njo wakati ambapo Martin Luther alipokuja na njo wakati ambapo Wesley alipokuja, walikuwa watu wenye elimu sana, Martin Luther pamoja na John Wesley.
That's the time Martin Luther came and the Wesley came. They were so smart.
Njo wakati ambapo waliweza kushambulia yule Katoliki, walishambulia wapapa, wakasema hii mkate haiko mwili wa Yesu, hii divai haiko damu ya Yesu.
And they came to fight the Catholic. They came to fight the Pope. And they say the bread is not the body of God, and the wine is not the blood of God.
Akaweza kutupa ile mkate sakafuni na kuweza kuondoka.
And so they throw it right and go away.
Njo wakati wa revolution, njo wakati wa Protestanti, wakati wa Martin Luther na wakati wa John Wesley.
And that time the Protestant, Martin Luther and John Wesley came.
Mungu atubariki sana.
And the Lord blessed us.
Wakati wa ujanja, wakati wa akili, busara, wakati wa hekima ya mwanadamu, waliweza kufundisha sana Martin Luther, na ndio maana wanawaita wa Methodisti, ni kwa sababu huyu Wesley metodi yake ambayo alikuwa anafundisha, alikuwa anafundisha kama mwalimu, anafundisha neno la Mungu mpaka watu wakasema kweli hawa wamekuja na metode mpya, njo wakaitiwa wa Methodisti.
The time of smart, time of kindness of a human being. And they start to taught to teach. That's why they call them Methodists. Because Wesley, his method, he was teaching like a teacher. He was teaching the word of God like a teacher. And they saw they said they came with another. That's why they called the Methodists.
Na njo wakati ambapo walikuwa na akili sana, Wesley alihubiri mahubiri mengi akiweza kutembea na miguu kwa ajili ya kupeleka Injili.
And they were smart. Wesley brought a lot of and so he was walking with the preach at the Martin Luther.
Wakati wa Martin Luther njo wakati ambapo waliweza kuimprime mabiblia ili neno la Mungu liweze kuenea watu wote.
So they print a lot of Bible so people could read the Bible.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Wakati wa tai, njo hii wakati ambao tunaoishi, ambapo Mungu aliweza kuleta nabii, na huyo nabii alipanda juu kwa sababu alikuwa ni tai.
And there's the time of eagle. That's the time. Hallelujah. That's the time God brought a prophet and he went above. Hallelujah.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Na nguvu za hiyo wakati ama mpanda farasi alikuwa wa kijivujivu.
And the power of that time, and it was gray.
Kila wakati shetani alikuwa anatumana mnyama na Mungu anatumana nguvu.
All the time that
Amina.
Wakati alipotumana farasi wa kijivujivu, Mungu akaleta tai
evil and so when he sent
Amina.
ambaye alipanda juu na kuweza kufunua kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
the gray horse, he sent the eagle. And they were revealing from
Amina.
Aliweza kuangalia mbali kwenye Musa kuona, lakini nabii huyu ambaye ni nabii tai akaona mbali sana na akaona mbali sana kwenye Yohana hakuweza kuona.
Genesis Revelation to the last. And the prophet went
Wakati wa tai. Ndio maana ninyi kama wanatai mnapaswa kukua
and so far away than Moses. And that's why you as people, you have to go above of all those
au-delà mafundisho zote. Haiko kudanganyika kwa sababu mhubiri anaweza kuja na kuweza kuhubiri, lakini wakati unapolinganisha neno unasema ni tofauti.
and it's not because the preacher is preaching.
Msiamini kile ambacho sio neno.
You don't respect whatever which is not a name.
Aminini kile ambacho ni neno, kile ambacho Bwana asema hivi.
Believe what is said. That God said.
Mungu atusaidie sana.
And the Lord bless us.
Amen.
Jo, ndugu Branham anasema Musa na Eliya wataweza kukuja.
Brother Branham is saying, Moses and Elisha, they will come.
Hawakuweza kukufa Musa na Eliya.
They didn't dead Moses and Elisha.
Musa, jo, ndugu Branham anasema Musa hakuna mtu mwenye alipeleka sanduku yake.
And Brother Branham is saying, Moses, and there is nobody who brought his casket, but
Lakini malaika ndiye ambao waliweza kupeleka jeneza yake.
the angel of God brought his casket.
Shetani hakujua kwenye wameweza kumpeleka.
Evil didn't know where they took him.
Mwanadamu yoyote hakuweza kujua kwenye wamempeleka Musa, lakini ni Mungu pekee ndio mwenye alijua kwenye Musa anaenda.
Nobody saw where they brought Moses, but only God who knew where is Moses.
Amina.
Na wakati Eliya alipokuja, aliweza kushambulia Mayezebeli, aliweza kushambulia wanawake ambao walikuwa na tabia mbaya.
And when Elisha came, and so he fought Jezebel, fought those women with bad attitude.
Alikuwa na ujumbe mgumu sana, ujumbe wa makali sana, akiweza kukatakata, akakuja kwa mataifa na kwa Waisraeli pia.
And he was the really prophet. And so he was the prophet. And he was cutting. He came to the Gentile and to Israel.
Amina.
Eliya ndio mwenye alisimamisha mvua baada ya miaka ngapi?
Elisha, he was the one who stopped the rain after 2 years and a half.
Miaka 3.5. Mtu ambaye alileta adhabu kudunia na dunia ikageuka kuwa giza, Mavyura vikakuja, alikuwa ni Musa.
And so who came Bandit, it was Moses.
Sasa Musa na Eliya kuweza kukuja, wataweza kufanya ishara zile zile, na njoo baadaye kufanya hiyo miaka 3.5 kuhubiri Injili, njoo wataweza kuuawa huko huko Yerusalemu
Moses and Elisha to came, they will do the same miracle. And after that, after 3 years and a half, the gospel, and they're gonna be killed. They're gonna be killed in
Amina.
kwenye walimuua Yesu, njoo kwenye nao wataweza kuwaua.
Jerusalem, where they killed Jesus. That's where they're gonna be killed.
Lakini hapo sisi bibi harusi tutakuwa tushanyakuliwa, mambo yote yatatendeka, bibi harusi ameshakuwa
But us as the bride of God, we will be went in rapture. Things will take place. The bride of God will be in
Amen.
kule kwenye Mungu ameweza
heaven.
Amina.
kutayarisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Njo ndugu Branham anasema ya kwamba,
Amen.
Gloire à Dieu.
njo ndugu Branham anasema
And Brother Branham is saying, Israelites, they will be saved.
Waisraeli wote wataokoka. Mungu aliwapofusha macho kwa sababu ile neema ambayo ilikuja kwao iweze kuja sisi mataifa.
They were blinded because that grace they came in to them have to come to us as
Eh.
Mimi sikukuwa na stahili, wewe haukukuwa unastahili, lakini neema ya Mungu alipofusha watoto wake ili ile neema ikuje kwetu sisi.
Gentiles. I was not worthy. You was not worthy. But the grace of the Lord, and he blinded his children so that grace can come to us.
Mimi ambaye nilikuwa mchafu mwovu, ambaye sikustahili neema ile, lakini neema ile ilikuja kwetu, ilikuja kwangu, ilikuja kwako, ili tuweze kuingia tufanyike kwa bibi harusi.
Us who was so dead that I didn't even, but that grace came to me. Hallelujah. Amen. So we can go and become bride.
Sisi hatuko watumishi, bali tuko bibi harusi wa Yesu ambao tutakaa kwenye ikulu, kwenye jumba la kifalme kwenye Yesu atakuwa na njoo kwenye mimi na wewe tutakuwa, njoo kwenye ndugu Branham atakuwa, tutakuwa kwenye level ya 7.
We are not the employee. We are bride that will sit on the throne. That will sit on the heavenly throne. Where Jesus will be is where we're gonna be. Where Brother Branham, hallelujah, we gonna be at the seventh level.
Mungu atubariki sana. Kama jinsi Wapolo walianza level ya kwanza, na sisi tuko kwenye level ya 7, kwa sababu ni nabii Tai ambaye alianza kufunua mwanzo hadi Ufunuo.
Amen. As Paul started the first level, we are at the seventh level because he is the eagle started to open from the beginning to the end.
Njo nabii mkubwa tangu mbingu na dunia ziumbike, huyu nabii Branham.
He is the
Ndio maana tunapaswa kumsikiliza nabii wetu, kwa sababu huyu ndio nabii mwenyewe atasimama na kuweza kutupresente na kuweza kusema, Bwana, njoo watu wako hawa,
great prophet since the beginning. That's why we have to listen to our prophet, because he's the one who gonna stand and present us and say,
Amina.
wale ambao nimekuja kuleta ujumbe, njoo hawa ambao nimechumbia kwa ajili yako, njoo hawa.
this is your people. Those who I came with the message, there they are, here they are.
Eh.
Kama jinsi ameweza kutuona kwenye au-delà du rideau du temps, na njoo jinsi atatupresente kwa Yesu.
As he saw us at the other side, he will present us.
Wakati ya au-delà du rideau du temps, njoo ndugu Branham wamemuuliza aseme, utaweza kupitia kwenye hukumu?
And at that time, Brother Branham, they asked him, you gonna pass through the condemnation?
Ndugu Branham akasema kama Paul akiweza kupita kwenye hukumu na kundi lake, na mimi na kundi langu nitapitia kwenye hukumu, kwa sababu nimeweza kuhubiri kile ambacho Paul aliweza kufundisha.
Brother Branham said, if Paul, if you pass through condemnation, I will pass through that with my group, because I preach what Paul preached.
Kama ubatizo nimebatiza vile vile, kwa sababu malaika wa saba ama Eliya atarudisha ile imani ya zamani, atarudisha kile ambacho Paul aliweza kufundisha, kile ambacho Petro aliweza kufundisha, na njoo kwenye tunaelekea ile upendo ambayo walikuwa nayo, ile ushirika ambayo walikuwa nayo, ile kuvumilia ambayo walikuwa nayo, njo aliweza kurudisha kwenye ile nguvu za simba.
I baptized like that because the seventh angel or Elisha, he will come with the same. He will come with what Paul preached, what Peter preached. That's where we are going. The same love, the same communion, the same perseverance. That's what he came with. The same power of life.
Lakini kwa sababu yeye ni tai, aliweza panda juu sana.
And because he was an eagle, he went far away.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba huyu mjumbe wa saba, malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri zote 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 zote, todo all, zote ambazo zitafunuliwa.
The Bible is saying the seven angels, the seven angels, when he will be ready for the trumpet, and all the secret is on done, it will be revealed.
Nini ambayo haikufunuliwa?
It does
Eh.
Wale ambao walisema kwamba ngurumo saba zikufunuliwa, huyu mjumbe wakati mihuri saba zilikuwa zinafunuliwa, na jo zile ngurumo saba zilifunuliwa.
would say that the seven angels,
Kisha wanasema ya kwamba ngurumo saba zikufunuliwa.
and so you say that the seven trumpet did not reveal
Ni kwa sababu hawana revelation.
Hawana.
because they don't have revelation.
Kama mtu kuna ufunuo, atatambua kama wakati mihuri saba ziliweza kufunuliwa na ngurumo saba ziliweza kufunuliwa.
If they had revelation, they supposed to know that the seven seal is revealed.
Oh.
Mungu atubariki sana.
Ange du Seigneur.
Kwa sababu wakati ngurumo ilikuwa inapiga sauti na baadaye siri inafunuliwa,
Because the time the trumpet sounded,
Hey.
siri zote.
the secret was
Branham.
Ndio ndugu Branham anasema ngurumo ni nini?
revealed. Brother Branham said
Ngurumo ni sauti ya Mungu
La bouche de Dieu.
The trumpet is the voice of God that he revealed.
ambayo inafunuliwa. Wakati sauti ya Mungu inapolia,
Oh, oh.
So when the voice of God sounds, people don't hear.
watu wengine hawakoki unasikia, lakini kwa watoto wa Mungu, Mungu anakuwa anawafunulia.
But the children of God, hallelujah!
Mungu atubariki sana.
Amen.
Ngurumo,
Amen.
The trumpet,
wanasema ngurumo, ngurumo, ngurumo.
Gloire à Dieu.
the trumpet is the
Ngurumo ni sauti ya Mungu.
Amen.
Ngurumo ni neno la Mungu ambalo lisiloandikwa lakini limefunuliwa.
voice of God. The trumpet is the word revealed.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Son nom soit loué Jésus.
Ndiyo, ndiyo.
Hey.
Hey.
John ndugu Branham anasema
And Brother Branham is saying,
Oh, oh.
wale wenye uhai wane.
and those of
Hallelujah.
Tunasema oh,
in life,
Amen.
mbinguni kwenye uhai wane.
and we say,
Hey.
John ndugu Branham anasema wale wenye uhai wane ni zile injili ine, ni zile injili ine ambayo ni Mathayo, Luka, Marko na Yohana.
oh, there are four, and those four living is the four gospel. That is Matthew, Luke, Mark, and
Hey.
Sema wenye uhai wane, mbinguni kuna wenye uhai.
John. And those four living,
Lakini wakati ngurumo alipofunguliwa aliweza kututambulisha ya kwamba sio wale wenye uhai wane ni vile vitabu vine ambavyo ni Mathayo,
but then the trumpet sounded, they saw us, and those four angels.
Uh-huh.
Luka,
Hallelujah.
Uh-huh.
Marko pamoja
And
Oh, la
na Yohana.
Matthew, Mark, and
révélation.
Mungu atubariki sana.
John.
Amen.
Kuna wakati ambapo tunasomaka Ufunuo wa Yohana ambapo panasema kuna rangi saba huko kwenye kiti cha enzi, ambapo kuna arc-en-ciel ambayo iko kwenye inazunguka kwenye kiti cha enzi.
Sometimes we read the Revelation, and they say there is seven colors, and there is a rainbow that is surrounding that place.
Njoo ndugu Branham anasema zile rangi saba za arc-en-ciel ni wale wajumbe saba.
Those seven seals, and the
Amen.
Mungu atubariki sana.
C'est la révélation.
Zile rangi saba Mungu alikuwa anabadilisha rangi
those seven rainbows, those seven
Oh, gloire à Dieu.
wakati wa Paulo na wakati wa
Amen.
rainbows,
Branham.
Hey.
Zile rangi saba za arc-en-ciel
Amen. Oh,
the rainbow,
ilikuwa ni zile nyakati saba za kanisa,
holy, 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 holy.
was the seven edge of the church.
Gloire à Dieu.
ni yale makanisa saba.
Merci Seigneur Jésus.
It was the seventh church.
Na tena tunasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Oh.
And so we read in Matthew, and the seven are angels.
aseme wale wazee 24. Tunasema aseme ni wazee
Hey.
We say that the angels that has mustache, that has mustache,
ambao wako na masharubu wakiwa na manywele nyeupe, aseme ni wazee 24.
and the 24 elders, those elders, it was the 12,
Njoo ndugu Branham anasema aseme wale wazee ni wale mitume 12 na wale kabila 12 za Israeli,
it was the
Amina.
wote wakiweza kuwa fasi moja.
12 disciples and the 12 tribe of Israel.
Njoo wale wazee 24. Haiko
Amen.
It's not the elders, but the
wazee wa masharubu, bali ni wale mitume 12 na
Merci Seigneur Jésus.
12 disciples and the 12
wale zile kabila 12 za Israeli, zote zikiwa nafasi moja inakuwa
Amen.
culture of Israel.
24.
Oh,
And together they are
Mungu atubariki sana.
gloire à toi Seigneur Jésus.
24.
Mungu atubariki sana.
Merci Seigneur.
Na zile majiwe 12,
And those 12 stones,
kuna majiwe 12 ambapo ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, njoo ndugu Branham anasema aseme hiyo ni msingi iliyoanzishwa kutoka kwenye Rubeni mpaka kwenye Benyamini.
there are 12 stones that you read in the Revelation, in John, Brother Branham is saying, and there is the base, the foundation, then that went in Reuben to Benjamin, Reuben to Benjamin, and God help us.
Rubeni mpaka kwenye Benyamini. Mungu atubariki sana. Ni zile makabila 12 za wana wa Israeli.
It was the 12 tribe of Israel.
Amen.
Zile mawe 12 ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni zile kabila 12 za watoto wa Yakobo.
And those 12 stones is those 12 tribes of Israel.
Amina.
Mnaelewa?
Hallelujah.
Mungu awabariki. Mungu
Amen.
Amen.
awabariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Gloire à Dieu.
Ndio, ndio.
Amen.
Ndio, Mungu apewe sifa.
The Lord
Amina.
Mambo yote hayo
bless us. All those things, we cannot get them if we don't have a
hatuwezi kuyapata kama tusipokuwa na tai.
Hey.
need.
Ndugu na dada, mnapasha kuwa wana tai.
Brothers and sisters, you have to be an eagle.
Muruke juu.
Go beyond.
Unapopata majaribu, ruka odela ya majaribu.
If you get troubles, go beyond that.
Tazama mbali sana, kwa sababu uko mwana tai.
Look ahead because you are an eagle.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Tai wetu.
Our eagle,
Mungu akasema, Mungu kwa upendo wake akasema hata baki hapa kudunia
God in his love,
Hey.
kwenye mlima wa Sun City, hata baki hapa kudunia.
he will not stay here. He will not stay here.
Akamnyakua katika wale wa malaika saba, akamnyakua, alimpatia revelation du sept sceaux, akampatia ujumbe, akasema
He will go. In the seven, he gave him
Amen.
nenda ufundishe sasa,
Amen.
to
Enda hubiri ujumbe huu, funulia watoto wangu.
Hallelujah. Amen.
Alikuwa na wasiwasi kama atakufa, alikuwa na wasiwasi na shida, lakini Mungu akasema njoo wakati sasa
Hallelujah.
But it's time to open the
wa kufunua mihuri saba. Alitoka kule Kentucky, alitoka kule Tucson, akakuja na ufunuo.
He was in Kentucky. He was in Tucson.
Njoo wakati ambapo
He came with the
Merci Seigneur Jésus.
alianza mahubiri haya, ufunuo wa mihuri
and so he started
Merci pour le
saba.
the revelation of
prophète qui tu nous as donné.
Mungu atubariki sana.
Oh, gloire à toi, Seigneur Jésus.
Njoo wakati ambapo ile constellation ya wale wa malaika
that the constellation of the
Hallelujah.
saba, njoo
seven seals, seven
Oh, oh.
wakati ambapo Paul aliweza kuonekana na ile constellation ndio
angels, Paul showed and the
Amen.
ilikuwa kichwa cha Yesu Kristo.
constellation the
Na malaika wote walikuwa kwenye constellation.
Oh,
was
Ile nguzo ya moto iliweza kuwa pamoja
hallelujah.
so they
na njoo wakati ambapo ilisema kwamba Paul, hakuna Paul na hakuna Branham, wote wako kwenye constellation.
there is no Paul and there Hallelujah.
Mungu atubariki sana, kwa sababu Mungu ni mzunguko.
Amen. Because God is a cycle.
Mungu atubariki sana.
God help us.
Amina.
Amen na amen.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunaweza kubakia hapa na tunaweza kulala hapa.
Amina.
Tumalizie hapo.
Let us finish.
Tusimame tuombe Mungu.
Let us pray and stand and pray God.
Hey.
Merci Jésus. Merci Jésus.
Merci Jésus.
Merci Jésus.
Merci Jésus. Hallelujah.
Merci Jésus.
Merci Jésus.
Merci Jésus.
Merci Jésus.
Merci Lord.
Merci Jésus. Hallelujah.
Tu m'as aimé. Tu m'as aimé. Tu m'as aimé.
Hallelujah.
Tu m'as gardé. Tu m'as gardé. Tu m'as gardé. Tu m'as sauvé. Tu m'as sauvé. Tu m'as sauvé.
Kila mmoja wetu ataenda kumshukuru Mungu kwa jinsi amemlinda, kwa jinsi amemuongoza, kwa jinsi amembariki, kwa jinsi amemtendea makuu na maajabu, kwa jinsi amemuokoa. Neema hii ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini neema hiyo ikaweza kukuja kwetu mataifa. Inatubidi kuweza kushikilia neema hiyo, na ndio maana nakusema Bwana, ninashukuru kwa neema yako, naomba unisaidie, naomba uniwezeshe ili neema hii niweze kuishika na mikono miwili ili siweze kuniacha. Kila mtu ataenda kushukuru Mungu na kuweza kusema Bwana, unikumbuke katika muda wa saa hii. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mtukufu, Mungu wa
Kuna wengi ambao tumeanza nao mwaka, lakini kwa leo hatujawaona.
Mimi nakushukuru Baba yangu, imeanza mingi tano ambaye Yesu niko nayo Baba, Baba niko ni kwa ajili yako Yesu.
Wenyewe wameamka, lakini kwa sasa wamefariki. Dadi, lakini sisi umetupatia tena kibali cha kuwa miongoni mwa walio hai. Asante Mungu wangu, asante Mungu mkuu. Asante
Baba yangu,
Asante Jehova Asante Asante Jehova.
Baba yangu wewe wastahili, Baba yangu wewe tosha juu ya maisha Baba yangu wewe ni juu ya maisha yetu.
Asante kwa maana kila eneo Nani aliye kama wewe?
Wewe ni yote dunia.
Asante kwa wema kwa fadhili zako.
Baba ndio mnyama yote.
Wewe Bwana,
Yesu
Asante maana unatuwazia mema usiku na mchana, Bwana.
uweza yote mwanzilishi Wewe Yesu Kristo, wewe ni Baba.
Ukatutenda mabaya, ukatutenda Bwana
Baba, nipo ninakushukuru Baba. Yesu umenipa
Asante Seigneur.
Baba, unatujue Baba. Oh, Yesu Baba yangu, kila chote kinachoruhusiwa katika Baba maisha yangu
Seigneur, nous te remercions infiniment.
wewe ndani ya moyo wetu.
Qui est
Baba, wewe ni uzima ndani yetu. Wewe uko hai Yesu, wewe ni uzima Yesu. Baba, ninakushukuru kwa mapenzi yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru
Pour ta grâce envers nous. Nous te remercions, Seigneur, pour tes bénédictions sur nous.
Baba, wako, kwa ulinzi wako Yesu.
Nous te remercions.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mtukufu, Mungu wa upendo, Mungu wa milele uliyo juu sana, tunashukuru sana katika siku ya leo, siku ya kipekee, siku ambayo imeandaliwa na wewe Bwana kwa neema yako. Tunashukuru sana kwa ujumbe ambao tumepokea, muhuri wa tano. Tumesikia mambo mengi sana, na maneno hayo ambayo tumesikia, acha yapate nafasi katika mioyo yetu, tuweze kuyakumbuka, yaweze kupata kibali katika roho zetu kila wakati, tuweze kuwaza kila wakati, tuweze kukumbuka kila ambacho Bwana umeweza kututendea katika tarehe 13 ya mwezi wa 4. Bwana, tunaomba utusaidie na ututendee mema. Tumesikia mambo mengi, jinsi neema ilikuja kwa wana wa Israeli, lakini neema hiyo wakaweza kuikataa. Neema hiyo ikaweza kukuja kwetu sisi mataifa. Baba, wakati wa neema, acha tuweze kushika neema hiyo ili Bwana, kwa sababu itafika wakati ambapo neema hiyo itaweza kuisha hapa kwa mataifa na kuweza kurudi kwa wale wa Israeli. Kwa hiyo Bwana, kwa wakati huu wa neema, acha Bwana tushike mkono, acha Bwana utufanye viumbe vipya, acha Bwana ututengeneze ili tuweze kuenenda katika mapenzi yako. Ondoa kila kutokuamini kote ndani mwetu, ondoa kila mashaka yote ndani mwetu, utunyoe Bwana, utupondeponde Bwana, ili tuweze kufanana na wewe. Wakati tunaposikia mambo haya ambapo ni tahadhari, ni onyo ya Bwana uko mlangoni. Saidia ndugu na dada zetu, saidia wa ndugu na wadada wote ambao wamesikia neno hili. Acha neno hili lipate nafasi, ili kila wakati Bwana tuweze kujifanya tayari, kwa maana ujio wako unakaribia. Vimulimuli vyekundu vinaonyesha kwamba Bwana uko mlangoni. Acha Bwana tushike mkono kama jinsi umeshika mkono wa Petro wakati alipokuwa anatembea juu ya bahari. Baba, na sisi mikono yetu iko juu. Bwana tuokoe. Bwana tupe saa moja na wewe tena. Bwana, utakapokuja kuchukua bibi harusi wako, acha kila mmoja wetu aweze kuwa mmoja wao. Acha kila mmoja wetu aweze kuwa Bwana katika wale wachache ambao watakaonyakuliwa. Bariki ndugu na dada zetu, bariki watakatifu wako. Unapobariki bibi harusi ulimwenguni kote, na sisi hapo Bwana usitupitie. Tunashukuru sana jinsi umeanza pamoja nasi na jinsi umemaliza pamoja nasi. Jina lako libarikiwe. Tunaanza juma na juma ambalo majaribu ni mengi, mitego ni mingi ambayo shetani ametega. Acha damu yako itufunike, acha damu yako iweze kutulinda Baba, tutakapokutana siku ya posho, siku ya tano, siku ya Jumapili, tutasema jina lako libarikiwe. Tunakabidhi Bwana ibada yote ambayo itakayofanyika katika juma hili, acha Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi. Tunazikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu wa upendo. Amen.
Hallelujah.